Niko na mkurugenzi wa Toyota na yeye hapa na timu yake, timu ya mpira wa miguu. Kwa nini ameamua kuja na timu hii hapa katika tournament hii ambayo yeye anaenda kutuelezea, na tumeambiwa yeye ni bingwa mtetezi. Habari za wakati huu?
Salama kabisa.
Wanakufahamu kama nani?
Mimi naitwa Bwana Mathias Ninga, ni mkurugenzi wa rasilimali watu Karimjee Group ambayo ina makampuni ya Toyota Tanzania Limited pamoja na makampuni mengine ambayo yako ndani yake.
Ndio. Hii ni tournament ya ngapi mnashiriki nyinyi?
Hii ni tournament ya tatu sasa tunashiriki katika mashindano haya. Na katika mashindano haya tuna historia kubwa mbili. Ya kwanza ni kuchukua vikombe kwa mara mbili, na sasa hivi tunaangalia namna ya kuweza kuendelea zaidi na kuchukua kikombe hiki ambacho tunataka tukitetee zaidi.
Ya, Toyota ni kampuni kubwa sana na mara nyingi sana amekuwa akijihusisha na michezo, na kubwa zaidi ni kutafuta vipaji mbalimbali ambavyo vimekuwa vikifanya vizuri pia. Na 2, 3 times ambao mmeshiriki tayari mmeshakuwa mabingwa mara mbili. Hii itakuwa ni mara ya nne.
Bado tunaendelea kukuza vipaji vya wafanyakazi wetu, na kubwa ambayo tunalifanya ndani ya kampuni yetu ni kuhakikisha ya kwamba vijana wetu wanafanya mazoezi kila Jumamosi, na tunawapa motisha kwa ajili ya kuongeza vipaji na kuhakikisha ya kwamba kila tunaposhiriki kwenye mashindano haya vijana wetu wanashinda na kupata mori zaidi.
Timu yenu imechukua ubingwa mara mbili. Hii timu ina kocha?
Yes, timu yetu ina kocha ambaye anawapa mazoezi kila siku ya Jumamosi, na siku nyingine ambavyo tunavyojiandaa basi katikati ya wiki kulingana na muda wetu vile tunajipanga na tunafanya mazoezi katika kuhakikisha kwamba tunaongeza nguvu na umahiri kwa wachezaji wetu.
Zamani katika taifa hili la Tanzania kuna timu ambazo zinamilikiwa na mashirika mbalimbali. Ilikuwepo Pamba, tunaona pia timu kama Meko na timu zingine ambazo zilikuwa zinafanya vizuri sana. Toyota nyinyi hamna mpango kusema kwamba sasa kwa ukubwa ambao tuko nao na uwezo ambao mko nao, lakini pia hata vipaji ambavyo viko ndani ya kampuni yenu kutengeneza timu pengine ishiriki ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, pengine hata kushiriki ligi kuu?
Huko ndiko tunapoelekea, na sasa hivi tuko kwenye mipango ya kuwarejista au kuirejista timu yetu katika ligi ya daraja la 4, na timu yetu inaitwa Karimjee Soccer Football Club ambao tunataka kuirejista na kuanza kufanya mashindano kuanzia mwakani Januari. Hivyo basi ni ndoto yetu kubwa kwa kampuni yetu kuwa na ushindani kwenye ligi kubwa ambazo ziko kimkoa na kitaifa vile vile.
Tunajua timu lazima iwe na vitu vingi ambavyo vinatengeneza timu kukamilika: makocha, benchi la ufundi, wachezaji wenye quality nzuri, lakini pia kupata facilities. Wachezaji wako asilimia kubwa ni wa aina gani, kutoka mtaani au ni wale ambao wanatoka ndani ya kampuni yako?
Kama mnavyofahamu, Toyota Tanzania Limited ni kampuni ambayo inashughulika na kuuza magari na vile vile kufanya service ya magari na vile vile tunauza magari na tuna makampuni mengi ndani yake. Tunauza pikipiki, tunakodisha magari na tuna vile vile agency ambayo inashughulika na insurance ndani yake, na tuna The Overhang ambayo ni hoteli kwa Kigamboni. Kwa hiyo ni mkusanyiko wa wafanyakazi wengi ambao wanaweza wakafanya tukio la uchezaji wa mpira likawa ni la manufaa zaidi. Hivyo basi 100% ya wachezaji wetu ni kutoka ndani. Kocha ndio anayetoka nje. Kwa ukiangalia hata wachezaji wanaocheza leo wengi ni kutoka ndani. Hivyo basi hata muda wa mazoezi ndio maana unafanyika siku ya Jumamosi kwa sababu ya muda wao. Muda mwingi kuanzia asubuhi mpaka jioni wanakuwa kwenye nafasi ya kazi. Kwa hiyo watu wote sisi ni kutoka ndani. Hatuna watu kutoka nje kwa sasa.
Lakini pia mpango ni kuongeza watu ndani.
Pale tu tutakapoona tunahitaji kuongeza watu kutoka nje. Lakini nia na madhumuni ilikuwa ni kujenga vipaji na kuhakikisha ya kwamba tuna watu kutoka ndani ambao wanaweza wakashiriki katika mchezo wa mpira wa miguu. Hivyo basi nia kubwa ilikuwa ni watu wa ndani kwanza. Baada ya hapo ndio tutafikiria namna ya kuweza kutoka nje na kuongeza watu wengine kutokana na umuhitaji na pale tunapoona kuna sehemu inalegalega kwa ajili ya kuongeza wachezaji kutoka nje.
Ukiona mkurugenzi wa kampuni anapenda michezo, basi ujue boli likuwemo. Boli imo, boli hapa mguuni ipo.
Nacheza mpira lakini sio kwa kiwango kile ambacho unavyoona wanavyocheza humo uwanjani, lakini ukinipa mpira nasogea vizuri mbele kwa hakika kabisa kabisa nacheza.
Uhakika.
Hivyo basi si wa kusuasua, nacheza mpira.
Asante.
Sawa, huyu ni mkurugenzi wa Toyota amepata nafasi ya kuweza kuzungumza naye hapa. Ni bingwa mtetezi mara mbili mfululizo katika tournament hizi ambazo wamekuwa wanazifanya, na leo ni Nyerere Day, siku ya tarehe 14. Ame na timu yake pia hapa. Nia yake ni kutaka kuendelea kufanya kile ambacho amekifanya muda wote. Asante sana kwa wakati wako.
Asante sana, nashukuru sana kwa kuwa nasi siku ya leo, na tunaomba muendelee kushuhudia maajabu ambayo yataendelea kutokea siku ya leo.